Tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Wanachama zaidi ya 16,000 kutoka jamii ya Keekonyokie katika kaunti ya Kajiado wamejitokeza kufanya uchaguzi wa viongozi wa shamba la Keekonyokie Trust Land katika eneo la Kibiko lililoko eneo la Kajiado Magharibi. Kama anavyotueleza Robert Masai, Moses Monik na Moses Parantai ndio wamenyana kwenye wadhifa wa mwenyekiti.
Naam, shukran sana. Ni kama ulivyosema, tunakujia moja kwa moja kutoka eneo la Kibiko. Hapa ni Kajiado Magharibi, ambapo jamii ya Keekonyokie kutoka Kajiado Magharibi leo wanashiriki zoezi la kuwachagua viongozi ambao watasimamia jamii hii. Na labda swala kuu kabisa ambalo uchaguzi huu inahusisha ni kwamba wale ambao watachaguliwa watasimamia ugavi wa shamba la Kibiko ambaye ni jumla ya ekari 2800 na ina dhamana kubwa sana. Ndio sababu leo wamejitokeza takriban watu 16,000 kuweza kushiriki uchaguzi huu ambao umekuwa ukipigiwa debe kwa siku 90 zilizopita. Na sasa tayari hapa kuna wale ambao wameshiriki uchaguzi huu ambao nitazungumza na wao tusikie labda imekuwaje, kwa sababu tumeshuhudia milolongo mirefu kabisa.
I came very early in the morning and I've already voted for my candidate. What I like about this process is that it's very democratic, it's very peaceful, the turnout is very, very encouraging. And I know at the end of the day we shall have a leader. And what we are saying is may the best candidate win, although I have my candidate, but may the best candidate win. And we love the process. What we have experienced as a challenge is the slow process of voting and those who are organizing the voting pattern or the voting strategy did not plan in earnest, and that's why it has delayed up to this time.
Labda kwa maoni yako, swala hili la shamba la Kibiko ni swala kuu sana kwenye zoezi la leo. Je, ina umuhimu gani kama nyinyi jamii ya Keekonyokie?
Wow, this is an economic backbone of our community. It is one of the most valuable land around. So it's just bordering Karen, it's bordering Ngong Forest. It has a lot of value. Our people are going to settle down, our people are going to own it and have their title deeds. Then they can use for their social and economic well-being.
Oh, umuhimu wa hii exercise itasaidia sisi kama Keekonyokie kukata hii shamba vizuri na tutakata na kwa usawa.
Tunatarajia ule tunamchagua atulindie hii shamba na tupate kupata maendeleo ndani ya hii shamba.
Lakini mimi nataka niambie wowote ambaye atashindwa akubali kwamba yule mwingine ameshinda na tumepata mshindi, na kutoka hapo tuendelee vizuri, ndivyo kila mmoja apate haki yake. Ni muhimu zaidi kwa sababu ukijaribu kuangalia hakuna mahali saa hii kuna shamba ambaye ina value nzuri kama hii. Kama hapa pengine kuota ni kitu kama milioni 10. Kwa hivyo na unajua tu ni juzi tu at least ng'ombe wetu wamekufa. Tunaamini at least watu hapa wanaweza wakapata chakula kwa sababu kuna rutuba kwa mchanga, na pia kama hata ni yeyote akipata ile kipande na aweze kuuza ataweza kujidumu kimaisha. Yes.
Haya, naam, asante sana. Huyo ni aliyekuwa seneta wa zamani katika kaunti ya Kajiado Peter Ole Mositet, pamoja na ule ndugu ambaye pia alishiriki uchaguzi huu asubuhi na mapema. Itakumbuka kwamba eneo hili la ama jamii ya Keekonyokie inapatikana katika wadi mbili, wadi ya Keekonyokie na vilevile wadi ya Ewaso Kidong, ambao ndio wanashiriki uchaguzi, na tunaarifiwa kwamba ni takriban watu 16,000 ambao wamefika hapa na walifika asubuhi sana, na ukiangalia nyuma yangu na kila kona kuna milolongo mirefu sana kuashiria kwamba wanakuja hapa kutekeleza haki yao ya kidemokrasia. Kutoka hapa Kibiko, mimi naitwa Robert Masai, kwako studio.
Asante Masai kutoka.